Za saizi kwa majina naitwa Fatma Abdallah, ni muuguzi mfawidhi at Gemsa Specialized Polyclinic. Siku hii ya leo tunakaribisha katika warsha yetu ya upimaji wa saratani za matiti na tezi dume. Mpaka sasa hivi kwenye mida ya saa 4 tumeshapokea watu takribani 50 na wengine wanaendelea kuja. Tunakaribisha sana. Tunazo ultrasound za kutosha ambazo tutawafanyia vipimo tezi dume na tunapochunguza matiti. Tunao wataalam, madaktari wetu wabobezi watatoa elimu kuhusu saratani ya matiti na tezi dume, na mtu andapo atakutwa na changamoto yoyote ataingia kwa daktari na kupata matibabu yote bila gharama yoyote. Tunakaribisha sana wakazi wa Arusha kutoka maeneo mbalimbali, mje muweze kufanyiwa check up kwa ajili ya matatizo hayo. Karibuni sana, karibuni sana. Huduma zetu ni za bure kabisa, hakuna gharama yoyote ambayo itatumika katika siku ya leo. Na warsha yetu hii itaenda ndani ya siku 3 kutoka leo Alhamisi, Ijumaa na tutamalizia siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama umekosa siku ya leo usijali, kuna kesho na kesho kutwa, ila ujitahidi uje kufanya vipimo hivyo. Tunajua kabisa nchi inatengenezwa na watu wenye afya njema. Karibuni sana, karibuni sana at Gemsa Specialized Polyclinic.
Asante, mimi naitwa Abedi Mohamed Nyere na bado ndo naendelea na vipimo hapa ili nipate huduma hapa, na nimeona wamesema huduma ni nzuri. Ndo mimi nadhani watu wajitokeze, wakishafika umri wa miaka 40 au 35 basi wajitokeze kupima magonjwa haya. Huwa ni magonjwa ambayo yapo tu kwa mwanamume, yapo kwa kila mtu. Sasa ukishaachia zaidi ukaja sasa ukakutwa umeathirika zaidi, sasa kitezi hiyo imekuwa kubwa zaidi, basi itakuwa ni gharama, itakukosti hata kupoteza uhai wako. Unaona, ndo hali iko hivyo.
Kwa majina naitwa Ashura Rosheli Msuya, natokea Sakina Wafarijala. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata uchunguzi wa matiti ili kuangalia kama nitakuwa nimepata hitilafu yoyote, na huduma hii ni bure kabisa. Nilipopata habari nikaona nije ili niweze kuhudumiwa. Kwa hiyo nawahamasisha wamama wenzangu, mabinti, ni vizuri kufanya uchunguzi mapema, kwa sababu ukigundulika kwamba una tatizo ni rahisi kulitibu mapema, lakini utakapoacha likiwa kubwa inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo huduma hii ni bure jamani, kina mama, na msisikilize maneno ya watu ya mtaani wanavyosema kwamba utakapoenda sijui itakuwa vile itakuwa hivi. Hakuna chochote, ni binadamu kama binadamu wengine, unatibiwa kawaida.
Mimi naitwa Justin Mfuru, Justin Damanisho Mfuru. Nimeshapima pressure, nimeshapima sukari, sasa hivi nasubiri vipimo vya tezi dume. Ni muhimu kufanya check up. Inawezekana huna ugonjwa wowote, lakini unapofanya check up ni nzuri, ili kama kuna dalili unaanza kinga mapema, inaanza kudhibitiwa mapema, sio ukaja ukaanza matibabu ya magonjwa ambayo ulikuwa hujui kwamba unayo, kumbe unayo. Kwa hiyo tunasubiria vipimo vya tezi dume, na ni muhimu sana kwa baba, hasa kuanzia miaka 35 kuendelea, waje wapime tezi dume. Tezi dume iko kwa wanaume wote duniani. Ni vizuri waje waangalie kama imeongezeka, imekuwa au iko vile vile alivyozaliwa. Ni muhimu sana sana sana, hasa ukizingatia vipimo vyenyewe ni bure na kwenda kupima kwa kulipia ni gharama.